Kisha nitatamani nizungumze na kundi la walezi wa hao wanafunzi, nikimaanisha wazazi kwa ujumla tulioko mahali hapa. Mada yetu ya leo inasema urithi usioharibika. Urithi usioharibika. Mshike mkono jirani yako umsalimie. Nimegundua kuna wakati tunakaa hatujasalimiana. Mwambie urithi usioharibika. Wow. Na we muulize ni urithi gani huo? Na we mjibu, sikiliza mchungaji atatuambia. Safi kabisa. Urithi usioharibika. Kisa kinasema hivi. Harrison alikuwa ni mtoto wa pili kati ya watoto wanne wa mzee James. Harrison alikuwa anasoma darasa la 6. Harrison alikuwa anapenda sana kudadisi mambo mbalimbali katika vitabu. Mnaona hata hapa tumegawa vitabu, hatujawapa vya kwenda kutunza, tumewapa mkasome wanafunzi mlioko mahali hapa. Harrison akipata kitabu alikuwa anasoma, anasoma. Usiku wengine wakilala, yeye anasoma, anasoma, anasoma. Siku moja akakutana na kitabu ambacho kimewekwa kwenye daftari lake la shule kubwa, counter book. Ka kitabu kadogo kamewekwa mahali hapo, na tumekagawa mahali hapa. Kwa kitabu tumekagawa, wale waliokapokea kale kadogo, hebu nyosheni kale ka kitabu kadogo kadogo kuliko vyote mliokapokea, hebu kanyosheni tukaone. Oho, yes, wako kadhaa. Ehe, yes, kalikuwa ni hivyo hivyo. Sasa ilikuwa ni siku ya shule, alikuwa amepokea kale, alikuwa ameazimisha daftari lake kwa rafiki yake Muadventista. Sasa lile daftari wakati alipolipokea, akilifunua daftari lake akakuta kale ka kitabu, akaanza kukasoma, akakasoma, akakasoma. Baadaye akashangaa kuambiwa ibada ambayo Bwana aliagiza na kuikubali sio ya siku ya Jumanne wala Jumatano wala Jumapili wala Ijumaa, ni Jumamosi. Harrison alishtuka. How comes? Kwa nini tusali Jumamosi? Harrison akachimba, akachimba, akachimba. Akamuuliza yule aliyeweka kile kitabu, wewe uliambiwa na nani kwamba ibada ni Jumamosi? Akamwambia kuna mchungaji wangu. Alo, mlioko upande huu mnaonisikiliza, hebu pungeni mkono hapa. Habari za Harrison? Wow, safi kabisa. Sasa Harrison akapelekwa kwa mchungaji, kufanya kisa kuwa kifupi, akapelekwa kwa mchungaji, mchungaji wa yule rafiki yake. Mchungaji akamwambia ni kweli kabisa, ndivyo Biblia inavyosema. Wakajifunza pamoja, wakajifunza pamoja. Baada ya muda Harrison akajitoa kubatizwa. Sasa angalia changamoto iliyokuja kwao. Harrison walikuwa ni matajiri, matajiri kabisa. Kuna zile familia ambazo vyakula ni vingi hadi vimeondoa appetite. Si mnazifahamu zile familia eh? Yaani chakula kipo ila watoto hawana appetite, na ili wale tunawawekea katuni au tunawaimbia. Hiyo ndio familia ya Harrison. Friji zimejaa matunda, majuisi mengi sana, lakini nani ana appetite na hiyo juisi? Sasa ile familia, baba yake alipopewa taarifa Harrison amejitoa kubatizwa na ataanza kusali Jumamosi, baba yake akakasirika. Hebu watoto mlio na wazazi wakali kabisa, unajua baba yako ni mkali kabisa, akikushika akikutandika, usipojipupu hakuachii. Wenye wazazi wa hivyo, hebu wanipungie mkono kimya kimya, msinyoshe, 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 watawaona, msinyoshe, msinyoshe, ishia tu mahali hapo. Harrison alikuwa na baba wa design hiyo, akikushika kukupiga anapiga kweli. Sasa baba yake akaambiwa Harrison ameenda kusali Jumamosi. Aliporudi alipigwa, alipigwa, alipigwa. Harrison akamwambia baba, baba, kitakachonizuia kwenda kanisani ni kuniua. Ukifaulu kuniua sitaenda. Ni kweli baba akajaribu kupiga, kapiga, kapiga, lakini akachoka. Akafanya hivi, watoto wenzake wale watatu walikuwa wanasoma shule za kulipia za gharama, wanaijiwa na gari school bus. Akamwambia Harrison, wewe utasoma shule za kidumu na mfagio.
Wenzake wanaijiwa na gari, Harrison anakwenda kwa miguu. Na hata hivyo Harrison haikumuumiza. Wakamwongezea adhabu, akasema hautakwenda shule mpaka umefagia uwanja, mpaka umedeki nyumba, mpaka umeandaa chakula cha kuku, mpaka walikuwa wanafuga na ng'ombe, mpaka umeandaa majani ya ng'ombe. Harrison ndipo utaenda shule. Harrison akasema it is okay. Anaamka saa 10 alfajiri. Atadeki nyumba, atafagia uwanja, ataandaa majani ya ng'ombe, ndipo anamwambia mzee, naweza sasa nikaenda shule. Anakwenda amechelewa. Amepigwa uchelewaji mara kadhaa. Mara kadhaa vidole vya Harrison amerudi nyumbani vimevimba, anavikanda kwa maji ya moto. Baba anamuuliza umekuwaje? Asema mwalimu amenipiga kwa sababu nimechelewa namba. Kadiri alivyosimulia hivyo, baba alimuongezea kazi kesho ili achelewe tena. Baba kaona hiyo haitoshi, alichokifanya akamfukuza Harrison. Harrison akaanza kuishi mitaani hapo kwenye makaravati, maji yanakopita kwa chini. Harrison akaanza kulala hapo na nguo zake za shule. Asubuhi anaenda shuleni, hajajipaka mafuta, hajanawa uso, lakini Harrison anasoma na uwezo wake wa shule ukashuka sana. Hata matokeo yalipotoka ya darasa la 7 hakufanya vizuri sana, lakini alifaulu, kaenda sekondari, Mungu akambariki. Siku moja wale waliomwambia Jumamosi ndio siku ya ibada wakamchukua, akaenda kuishi kwa mwanamume mmoja, kaenda kuishi kwake. Sasa angalia Mungu alivyo ajabu. Harrison kila alipokuwa akiteswa anaongeza ni nini tunaita competition, anaongeza ushindani katika yale mazingira. Kateswa sana, kateswa. Ameangukia mikononi mwa yule mtu ambaye anasali Jumamosi, akaangukia mikononi mwa mwanamke mwenye roho ya Yezebeli. Badala ya kuponya majeraha ya Harrison yakatoneshwa mara ya pili. Harrison ndiye akaanza kuwa anafua nguo za watoto wa yule mtu. Ndiye Harrison akaanza kudeki nyumba ya yule mtu. Harrison hakuwahi kulalamika. Wow. Wale vijana watatu waliobaki wa familia ya Harrison. Hata hivyo ni kama mmelala, na kiacha hapo, tutamalizia mchana hicho kisa. Twende kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Kwani wanafunzi mchana mtakuwepo? Jioni mtakuwepo? Nitakuja huko kwenu tumalizie kisa. Sawa, Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 7. Sikia haya maneno kwanza kabla hatujaenda mbele. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6 hadi wa 7 ndio lilikuwa fungu letu kuu la leo. Biblia inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako. Hebu sikiliza watoto mlioko mahali hapa. Nawe wafundishe watoto wako. Nisikilizeni wazazi mlioko mahali hapa. Nawe wafundishe watoto wako. Halafu anasema sio tu kuwafundisha kwa bidii na kuyanena uketipo. Wazazi wamepewa mamlaka ya kunena mbele ya watoto waketipo. Lakini angalia leo, tuketipo tuko na runinga, tuketipo tuko na simu, tuketipo tuko na kompyuta, tuketipo tuko na tablet na iPad. Yanene maneno haya uketipo. Anasema uketipo, alafu anasema katika nyumba yako na utembeapo njiani, ukitembea yanene haya maneno. Nimewambia juzi yule binti nataka kumgonga kwa sababu njiani yuko na earphone anakula mziki mzito. Gari inakuja haisikii, inapiga honi haisikii, maana kilichoko masikioni anapotembea ni mziki mzito. Wanafunzi niwaulize, unapotembea huwa unaimba nyimbo gani? Unapokwenda shule unaimba nyimbo gani? Na nyimbo gani? Koma sava, ndio hizo tunaimba. Tunaimba nyimbo gani? Nyimbo ambazo, sikiliza nikwambie, nyimbo ambazo hata ukikutana na gari inataka kukugonga, hata ukisema Yesu wangu, Yesu haji kwa sababu haukuwa naye. Yesu anasema acha gongwe maana aliniterekeza. Aliyeimba Koma Sava hawezi kuja kukuokoa.
Wimbo unaookoa. Kuna vijana waliokuwa wanaimba kina Martin Luther, wale vijana wawili walioanzisha chama cha Pathfinder kanisani, kina Warren na kadhalika, walikuwa wanaimba nyimbo, nitembee nawe Yesu, uniongoze Mwokozi, uniongoze, 151, huniongoza Mwokozi. Wanaimba nyimbo, nyimbo, nyimbo. Wanafunzi mlioko hapa, unapokwenda shule imba nyimbo za kumsifu Mungu wa mbinguni. Hata kama gari school bus italala upande, Yesu atakushika mkono akuokoe. Ndipo anamalizia kwa kusema hata ulalapo. Hayo maneno matakatifu yaseme hata ulalapo. Wazazi, tunapolala tunasema maneno gani? Tulikubaliana kwenye juma la familia simu hazitapanda vitandani mwetu. Hatutamalizia siku yetu kwa kuangalia mitandao ya kijamii. Hatutamalizia siku yetu kwa kusikiliza stori zinazotisha. Tulikuwa na wazee wa zamani walikuwa na visa. I say, mzee anakusimulia nakwambia kulikuwa na jitu lenye mikono 10, mikono ya hivi 10. Na kila mkono una vidole 9, sijui 10 na ngapi. Lile jitu lina meno, lina uwezo wa kutuma meno likaenda likang'ata chumbani likawa sebuleni. Hicho ni kisa anasimuliwa mtoto. Lina manyoya mwili mzima, likiunguruma nyumba inatikisika. Alafu mzee anakuambia nenda kalale mwanangu. Yaani ni kalale? Umemalizia story ya dude linalotisha, unaniambia nenda kalale. Sasa hayo madude yamehamia kwenye television. Tumemaliza ibada vizuri kabisa, au hata ibada hatujafanya, tunarudi kwenye televisheni, tunamsikiliza nani DJ anafasili picha inayotisha, mara akamchoma kisu, bu, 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 dude likamrukia, limemng'oa jino, akasema usinichezee, akamkata mkono. Haya watoto tukalale, tutamalizia kesho. Tukalale na filamu hiyo kweli. Hayo maneno matakatifu yanene ulalapo. Watoto wape habari njema. Malizia ibada afu ambie nendeni mkalale. Wape visa, wasimulie visa, na visa hivyo vieleze vizuri vizuri kabisa, vieleze visa, visimulie kwa uzuri namna ambavyo dunia ilivyoumbwa. Mungu alipoleta watu wengi duniani, pastor ametufundisha vizuri, watu bilioni 10 na kitu. Mungu akawaambia sikiliza, kuna gharika inakuja, ili mjiokoe, ingieni kwenye safina. Wakakataa. Eleza upendo wa Mungu, utakuta katoto hata kakilala kanalala kametabasamu. Tuna watoto leo wanalala wanabweka kama mbwa. Maana amemalizia na story inayotisha. Yanene ulalapo, hapa anasema yanene uondokapo. Wow, Harrison. Rudi kwa Harrison sasa. Harrison akapitia hayo mateso. Huku nyuma vijana wenzake wale watatu wanakula maisha, ni furaha, wanakula na kunywa, wanaishi vizuri in short. Sikiliza nikwambie, baadaye wakawa watu wazima. Harrison alishafukuzwa na wenzake wako kwa wazazi wao. Na Mungu si Athumani. Siku ya siku ikafika, wale vijana wakagawiwa urithi, kila mmoja urithi wake. Mwenye viwanja, mwenye magari, mwenye yule baba alikuwa tajiri, mwenye nyumba, kila mmoja amejengewa nyumba. Wakakua, wakapewa kila mmoja fedha ya mtaji, wakaenda mbali, mikoa ya mbali kwenda kufanya kazi. Ndipo wakajikuta wameingia kuwa walevi, wanakunywa pombe, wanafanya uasherati, wamesoma kabisa, wamesoma. Kisa kinasema kila mtoto aliporudi nyumbani kwa baba yake ana virusi vya ukimwi, ana ugonjwa wa mapafu, ana virusi vya ukimwi, ana ugonjwa wa mapafu. Na wale vijana walikufa wote watatu kabla hawajaoa. Baba alikuwa akiangalia makaburi matatu nyumbani kwake. Ndipo akili kaja ikasema, kwa nini nilimfukuza Harrison? Wa dada mlioko hapa mnaweza mkanielewa, wale mliowahi kujaribiwa kutoa mimba wakati wa ubinti, alafu naingia kwenye ndoa unatafuta mtoto humpati, unaweza ukanielewa inavyoumiza. Yule baba akakaa na mke wake, wakasema tunamhitaji Harrison, sasa rudi. Niwaulize watoto, ungekuwa ni wewe ungerudi kwa yule mzee au ungegoma? Safi kabisa, umejibu vema. Huyo aliyejibu tuonane baadaye nimpe zawadi yake. Aliyesema nisingerudi, mzee katili aliyekutimua. Lakini angalia Harrison alichokifanya, akasikia habari, baba yako anakutafuta, baba yako analia, baba alishakonda na yeye mwenyewe ana kisukari.
Kwa nini? Walikuwa wanakula ovyo, makeki, ice cream, kuja matamu, wanafukia. Harrison hawampatii. Wakileta machokoleti Harrison hapewi, wanakula wao. Sasa baba na kisukari, watoto wake watatu wamelala mauti, anatafutwa Harrison. Harrison aliondoka, akamwambia yule mzee, ninakushukuru kwa kunilea, naenda kwa baba yangu. Sikiliza nikwambie, Harrison ndiye akaanza kulinda zile mali walizoacha kaka zake. Harrison akalinda mali za wazee, Harrison akalinda ile mali yote ya familia yao, na mzee naye hakuchukua muda akalala mauti. Mali yote ikabaki mikononi mwa Harrison. Sikiliza hili fungu linavyosema, Mithali. Sikiliza hili fungu linavyosema, Mithali. Fungu la pekee sana ninalolipenda. Mithali sura ile ya 22 mstari wa kwanza. Biblia inasema, Mithali 22 mstari wa kwanza, Biblia inasema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Mmoja aliyenisikia aseme amina. Ni heri kuchagua jina. Wanafunzi, hebu sema jina. Jina ni tofauti na ufaulu wa masomo. Kuna watoto ambao wanafanya vizuri darasani, wanapata A, wanapata A, lakini wana tabia mbaya. Mwalimu akitoka darasani ndio wanapanda kwenye madawati, na akirudi wanajikunja kama sio wao. Wanapata division 1, lakini ndio wezi wanaiba madaftari ya wenzao, ndio wezi wanaiba kalamu za wenzao, wanakuwa wa kwanza kwenye mitihani, lakini ndio wanaotukana wenzao. Kuna wanafunzi wako hapa akikutupia tusi mpaka unaweza ukalewa bila kunywa pombe. Wanafunzi wanaishi na wazazi maprofesa wa matusi, lakini ana division A, lakini no, division 1, lakini division 1 haijamsaidia kubadilisha kinywa chake kisinene matusi. Niliwahi kuona mtoto mmoja kwenye shule moja, nilikuwa nafanya huduma hizi shuleni, nilimpenda sana yule mtoto. Ana huruma, hata akiona mwenzake hajala kitu anaumia, anamwambia tutakula pamoja hiki. Lakini kuna wengine akiona mwenzake hajala anamwambia ukome na umaskini wako. Harrison hakuwa wa hivyo. Sikiliza, ni heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Nisikilizeni vijana mlioko hapo wa rika zote, ni heri uchague jina jema kuliko mali nyingi. Wazazi tulioko mahali hapa na ninyi vijana mlioko hapa, sikiliza. Ibada ya leo ifunge kwa kuzingatia mambo manne. Jambo la kwanza, kwenye maisha yako tumia muda mwingi sana kumuandaa mrithi kabla hujaandaa urithi. Usitafute kwanza urithi, tafuta mrithi. Dunia ya leo, nitazame hapo mwanafunzi aliyeketi hapa. Dunia ya leo hitaji sio urithi, hitaji ni mrithi. Tuna urithi mwingi. Tuna watu wamejenga majumba hapa Ipagala, wamejenga majumba kule wapi, kule Kisasa, wamejenga majumba kule Uzunguni mazuri, lakini ni nani atakayerithi hayo majumba? Swala sio urithi, swala ni mrithi. Misri ilikuwa na rasilimali nyingi. Misri ilikuwa na mapiramidi mengi. Misri ilikuwa na mabonde ya kilimo, lakini tumpate wapi mtu mwenye akili kama za Yusufu? Wazee, wazazi mlioko mahali hapa mnisikilize vizuri. Issue sio akaunti na shilingi ngapi. Issue ni kwamba ukizimika sasa hivi una mtu wa kurithi hizo akaunti na akabaki nazo salama. Usiandae urithi. Mimi nawapongeza, siko against kabisa na mnaotafuta urithi. Tuna wazazi wanaopambana kila leo, saa 10 ameshatoka ndani, yuko shambani, yuko dukani, yuko kazini, na akaunti anajitahidi inone vizuri, anawekeza. Akisikia kuna viwanja Mtumba ameshanunua, kuna viwanja Gawai ameshanunua, kuna viwanja si huko Chahu ameshanunua, anajenga majumba. Bahati mbaya hana mtoto atakayerithi hizo mali. Sio kwamba hajazaa, amezaa, ila mtoto aliye naye hana akili ya kuendeleza hizo mali. Juzi nilikuwa naongea na kiongozi mmoja ambaye naomba ni mhifadhi wa kanisa. Akasema waliwahi kukaa kwenye kamati wakataka kuifuta shule fulani ya kanisa. Wafute kabisa. Kwa nini? Ile shule tena sio moja, zaidi ya moja, imeshindwa kuendelea. Kwa nini? Wanafunzi wanashuka, halafu hata kipato hakipo, walimu wanatoroka. Sikiliza, wakavoti kabisa ile shule waiuze au waiondoe kabisa. Yule mtu akasimama akawaambia hivi, kabla Hatujaiuza hii shule, naomba hii kamati inayoendesha shule ndio ifutwe. You know why? Kama wazee walibuni shule iwepo na wakanunua shule wakaiendeleza, imesurvive miaka 10 hadi 20, imezalisha wanafunzi. Leo kamati hii inatuambiaje shule hii haiwezi kuendelea? Hii ni ishara ya kwamba tuna wanakamati wenye ubongo mdogo usioweza kuendeleza shule, ndio wafutwe. Alikuwa na kiongozi mkubwa akainama. Akasema kama ninakuelewa hivi, we mama nani, una uhakika ile miradi uliyoianzisha ukifa Junior anaweza kaendeleza au atauza kabeti? Tuna magari, mnaona hata hapo yamepaki. Nyinyi mnaona magari, hawa watoto wanaona mtaji wa kuchezea tatu mzuka. Si wakatishi tamaa, nawaambia ukweli. Mnaona hili kanisa, mnajenga kanisa zuri. Hawa nyinyi mnaliona ni kanisa, hawa watoto wanaliona ni ukumbi unaofaa kwa klabu. Na tena nakwambia hapa tukiweka mziki mzito mahali hapa pata tufaa. Sasa ndipo tunarudi kwamba kabla haujatumia muda mwingi kuandaa urithi, andaa mrithi. Na sasa nitamalizia kuonyesha mrithi anaandaliwaje. Namba 4, jambo la 4, tumia muda mwingi kuandaa urithi. No. Jambo la pili, samani. Kutumia muda mwingi kuandaa urithi bila mrithi ni kuandaa uharibifu wa kesho. Kuchukua mali nyingi ukamrithisha mtoto ambaye hajaandaliwa vizuri kwenye jamii, unaandaa msiba kwenye jamii. Niliwaambia hiki kisa kilitokea hapa Tanzania cha yule mzee ambaye alikufa akaacha fedha nyingi kwenye akaunti, ana magari, na bahati mbaya amebarikiwa kuwa na mtoto mmoja, akamwachia fedha nyingi yule mzee. Baadaye yule kijana siku ya msiba, mirathi, yule mzee alikufa vizuri, ameacha mirathi na kila kitu. Kijana aliposoma akagundua kuna akaunti mamilioni kwenye akaunti ya baba yake. Kijana akamwambia sasa maisha yameanza. Wamezika leo, kesho kutwa kijana akaenda kutafuta mwanamke, na mwanamke haendi kutafuta binti, akatafuta maskini mmoja aliyeoa mwanamke mzuri, akamfuata. Akamwambia, bro, unajua una mwanamke mzuri ila wewe ni maskini. Nikupe milioni ngapi uniachie mke wako? Maskini wenzangu, Bwana atutie nguvu. Yaani kuna watu wanaona hata huyo mke uliye naye hakufaa kuolewa na wewe. Yule kijana wakaangaliana mke na mume wakasema, hivi ametuonaje? Baadaye wakabonyezana wakamwambia, usikurupuke. Mwambie atuambie yeye ana shilingi ngapi. Kijana akasema, nikupe milioni 15 uniachie mke. Nikagundua kumbe hata mke huwa anapanda thamani akishaolewa. Ndio maana unaona binti mnaweza mkamwona hapa Ipagala wote mnamuona tu yupo kama kiazi mviringo, hakuna anayemjali. Ila kisha poswa ndipo wote wanaamka, kumbe Jessica naye ni mtu. Unaona wanaanza kufuatilia. Lakini kabla ya hapo walikuwa hawamjali. Ndipo wakamwambia milioni 15 hazitoshi, ongeza 5 ziwe milioni 20. Kijana akasema it's okay. Akaongeza milioni 5, milioni 20. Wakamwambia sasa zilete usiku, ukizileta chukua na mke wako. Kijana akapeleka zile milioni, wakamkaribisha ndani, ziko kwenye mkoba. Wakamwambia sasa weka hapo, mke wangu akajiandaa aje muondoke. Wakaingia ndani mke na mume. Wanatoka na marungu na mapanga, wakashambulia ile kijana wakaua. Afu akaenda kujiripoti polisi. Jamani, sisi tumeua. Mimi sio mwanasheria, mtanisamee. Ila wao wanasema kuna kuua bila kukusudia. Ile kesi ikaendelea, wakapewa kadhabu, ile kaonekana wameua bila kukusudia, na hakimu kweli akasema ni kweli kwa tukio hili ndivyo, hata hivyo kwa kweli. Basi wakapewa kadhabu kadogo, baadaye wakarudi mtaani wana mtaji wa milioni 20 na mke anaye. Kurithisha mtu ambaye haujamwandaa kuwa mrithi ni kuweka mzigo kwenye jamii. Sasa ndicho anachokisema, usitumie nguvu kubwa kuandaa urithi kabla haujaandaa mrithi. Namba 3, ninamalizia kwa muda wangu huu. Namba 3, urithi wa kwanza katika maisha ya mwanadamu. Alo, sikiliza watoto, sikiliza watoto, vijana mlioko shuleni, sikiliza hii point. Urithi wa kwanza kabisa kwenye maisha ya mwanadamu haupaswi kuwa vitu, bali tabia ya mmiliki wa hivyo vitu. Tuna matajiri ambao Bwana amewabariki, ni matajiri lakini wanyenyekevu, tabia zimetengenezwa.
Anakuja kanisani, ndiye anayefadhili idara mbalimbali, ndiye aliyeweka tairi, mnisamehe, ni mfano tu, ndiye aliyepaka rangi kanisa, lakini ni mnyenyekevu. Kutana na mama nani mwenye kibanda kilicho na chumvi na sabuni za mche. Tena mkimfuata na siku ya kwa, kwani waimbaji wamekaa huko au huko? Waimbaji wamekaa wapi? Tena mkimfuata wakati wa zoezi anawaambia kuna shughuli imenibana. Itembeleeni hiyo shughuli muione, ya ajabu kweli kweli. Ana kibanda cha kushona, kina cherehani ya butterfly, mtoto wa mtu wala hana wasiwasi, shughuli imembana. Tuna matajiri wanyenyekevu, lakini tuna watu ambao ni matajiri ambao hawakurithishwa tabia. Wasomi ambao hawakurithishwa tabia, madaktari ambao wanajua kabisa madhara ya sigara lakini wanavuta sigara, ambao wanaona vitandani watu wenye virusi vya ukimwi wakifa wakiwa wamekongoroka, lakini na wao ni wazinzi. Urithi wa kwanza wa pekee wa mwanadamu ni tabia. Mshike mkono jirani yako, mwambie tabia yako ikoje? Nawe mjibu, mwambie Yesu anisaidie. Urithi wa kwanza wa mwanadamu. Wanafunzi mlioko mahali hapa, siwatii moyo kufeli, lakini sikiliza nikwambie, hata kama utatoka na D, utatoka na division 4 ya 30, lakini tabia yako imenyooka, ni mwaminifu, ni mwadilifu, ni mtu mnyenyekevu, Bwana atakuinua siku moja. Dunia ya leo inataka waadilifu na wanyenyekevu. Waadilifu. Sasa sikiliza nimalizie namba 4. Jambo la nne ambalo uondoke ukilikumbuka. Kumrithisha mtoto kitu ambacho hana uelewa nacho ni kumtwisha mzigo utakaomuua mapema. Kumrithisha mtoto kitu ambacho hana uelewa nacho ni kumtwisha mzigo utakaomuua mapema. Pastor, unamaanisha nini? Tunawarithisha maduka, tunawarithisha mitaji ambayo hawajui ilitoka wapi. Wewe unajua hata tukikaa hapa, sorry to say that, mnisamee wazazi mlioko hapa, mzee fulani hivi, unajua kuna watoto wanaamini kwamba wewe ulizaliwa ukiwa na pesa hivyo hivyo ulivyo. Yaani wakikuona unakwenda ofisini, unaendesha gari Prado, Kluger, Harrier, wanaona baba alizaliwa yuko hivyo. Wangefunuliwa video ya miaka yako 20 nyuma ulivyokuwa mlala hoi, mvuta makalio, wangeheshimu ile fedha. Wewe si ndio umetoka Kiabakari ukiwa kule ulikuwa unauza ndizi wewe? Huko Majita ndani ndani kule, halafu huko mahali hapa watoto wakiona tu humo ndani kuna friji. Nyumbani kwenu hakukuwa na friji mzee nani? Haikuwepo. Tuwakumbushe watoto maisha ya kule nyumbani yalivyokuwa. Usiwarithishe kila kitu ambacho hawana uelewa nacho. Sasa angalia, kuna kauli nasema urithi wa mtoto ni elimu. Ni kweli, nakubaliana nayo, lakini unazungumzia elimu ipi? Kuna kitu tunasema formal education na informal education. Formal education ni elimu ya darasani, informal education ni elimu ya maisha. Sasa sikiliza tofauti ya hivi vitu. Kuna kitu hapa nataka nikisema alafu nifunge. Tofauti ya hivi vitu iko hivi: mwanafunzi anayekwenda kutafuta elimu ya darasani atapata maarifa ya vitabu kabisa, atapata. Aristotle aliandika hivi, mwanasayansi wa kwanza alikuwa Isaac Newton kugundua sijui nini, law of gravity sijui ni nini. Atakwambia aliyegundua ziwa Victoria ni fulani, atakwambia geography ilivyokuwa inafanya kazi. Hawa wanafunzi wanajua, hawa waulize, wana vitabu, wanasoma Song of Lawino and Cole, wanasoma historia, ana maarifa ya vitabu. Lakini nataka nikwambie, wanajua kabisa mpaka misitu inavunwa wapi, kilimo cha mpunga ni wapi, kilimo cha maharage ni wapi. Wapeleke kwenye mpunga wenyewe hawaujui mpunga. Yaani wanakutana na mchele. Nilikuwa naambiwa na mzee mmoja kwamba alipeleka watoto wake majaribani, akamwambia mnajua ubwabwa watoto unatoka wapi? Humo. Wazazi wako humo wamejaa matope na nguo zilizochanika chanika. Akamwambia unajua hao wazazi kwanza watoto walicheka. Anasema daddy, why are they playing in mud? Anasema they are not playing. Humo ndimo ubwabwa unamotoka. Sasa no daddy, it can't be that. Rice? Yaani wali utoke kwenye matope humo? No daddy. Akamwambia humo ndimo ubwabwa unatoka. Tuna watoto wako hapa wakiona ubwabwa ulivyo mweupe wanadhani unalimwa kwenye pavement za nyumbani.
Ndio siku moja niliona kale kabango nikakapenda na mimi nikakashia status. Mtu ameweka mahindi hapo na maboga na njugu mawe, yale ya kuchemsha chemsha tu, akaweka hapo. Alafu akaandika akasema, watoto wa miaka hii wakiona hii wanadhani ni vifaa vya ujenzi. Hawaelewi kabisa kama ni chakula. Ukiuliza wazee, watu wanangu, hii ni nini? Wanakuambia dawa ya uviko. Hawaelewi kabisa kama ni chakula. Kwa nini? Wana maarifa ya vitabu lakini hawana uzoefu wa maisha. Sasa hiyo ni elimu ya darasani, lakini elimu ya maisha inafundisha hekima na uzoefu. Hekima na uzoefu. Ndio maana unaona mabinti waliopitia kufanya kazi za ndani, they are very competent in all weather. Wanaamshwa saa 9 wakati wewe wanao wanakoroma. Mabinti wa kazi wanaamshwa saa 9 alfajiri, saa 8 unadhani unawakomoa, kumbe unatengeneza mwanamke wa all weather. Anaweza kusurvive wakati wowote, wakati wa baridi na wakati wa joto. Sasa uzoefu unafundisha. Wauliza hata hao walioko kazini leo. Hii generation inayokwenda kutoweka ni generation ambayo uzoefu hawajautoa darasani, uzoefu wamefundishwa na maisha. Maisha yamewafundisha. Namba 2, elimu ya darasani inalenga kwenye vyeti. Yaani tuone cheti chako kinang'aa kabisa. Amini, nataka nikwambie tuna wanafunzi ambao wana graduate, wana GPA ya 4.9, 4.8, lakini they are not competent unapowapeleka kwenye field kufanya kazi. Hawana uwezo kabisa. Wanafunzi mnisikilize, usitafute GPA, usitafute A, tafuta maarifa na uwezo wa kusimama. Simpo hapa nyinyi ni watoto wa kike, pambaneni tu kutafuta A muone. Wakati hamjui hata mboga inapikwaje. Kule kwenye ndoa hawaishi kwa A, wanaishi kwa mapishi mazuri. Mko hapa mnatafuta Kiingereza, kwenye ndoa hawaishi kwa Kiingereza. Eti you know when I was there. Hawaishi kwa hayo, wanaishi kwa maarifa na hekima. We bana pua tu na Kiingereza chako uone ndoa itakavyokunyosha. Maarifa. Na by the way, tutakapomaliza chuo, nisikilizeni wanafunzi, tutakapomaliza chuo tumerudi nyumbani na ajira ni ya shida, tunaingia kuuza ufuta, kuuza mandazi, hatuuzi kwa Kiingereza. Tunarudi kwenye Kisukuma tulichokikataa, kwenye Kijita tulichokipiga teke, kwenye Kijaruo. Na sasa ndio tuna watoto ambao wanarudi nyumbani, good morning daddy, how are you daddy? Ukiwapeleka kuuza ufuta, we are not selling in English. We sell in vernacular language. Ndio maana wife anafahamu mimi watoto wakirudi nyumbani ajichanganye, good morning daddy. We baba, karo nilipe, afu nitese kwanza tena good morning. No. Hapa wakirudi ni mwakee baba, mwili we baba, simple ndekiria. Maana wakimaliza shule watauza kwa makabila. Ni wachache, ni wazazi wachache ambao maarifa yameanza kupotea wanaofurahi kuona mtoto anarudi nyumbani anang'ata ulimi. Ni wazazi wachache waliopoteza maarifa. Na hata wengine tumechelewa. Pastor, tungejua hata majina tungewapa ya kwetu. Yaani kuna watoto ambao unamuuliza unaitwa nani? Junior. Junior nani? Junior John. Sasa unaanza kulitafuta kabila lake, huyu ni nani? Lakini kuna jina likishatajwa tu unaitwa nani? Boke. Boke nani? Nyantika. Tayari umeshaelewa, hey, kanda maalum. Sasa umeingia mahali hapa. Na hayo majina yalikuwa na maana yake. Sasa tusirenge kwenye vyeti. Wadogo zangu na watoto wangu mlioko hapa wanafunzi, pambana kusoma vizuri, lakini sikiliza, tafuta uzoefu. Ukirudi nyumbani jifunze kufua nguo. Usiseme nina dada. Nyinyi mlioko hapa mnaosoma zile shule za gari ya njano, usiseme dada atafua. Fua tu soksi twako, fua tu stocking twako, fua kanguo kandani, fua takatisha, maana kuna saa inakuja huenda hautafuliwa tena. Pata uzoefu, fua. Kuna watoto wako mahali hapa, ukimwambia kufua nguo yake hata soksi yake, anakwambia vidole vinavimba. Hawezi kabisa kufanya chochote. Na sio tu hao watoto, kuna mabinti wako hapa wameolewa kabisa na familia zao, hawezi kufua nguo kama sio kwenye mashine. Unajua mimi mume wangu alishanunulia mashine, mimi natupiaga humo tu. Sawa, kuna kufiwa. Atakufa mwenye mashine, utaolewa na ambaye mashine ni vidole vyako.
Unajua yule mme niliyekuwa naye alikuwa na mashine niliyekuwa naye, sasa ni utawala mwingine. Hebu nipungie mkono kama tunawasiliana walau kidogo. Maisha ya mwanadamu. Namba 3, yes. Elimu ya darasani inalenga kwenye nadharia, lakini elimu ya maisha inalenga kwenye uhalisia. Nadharia. Na ndio maana hata sisi wachungaji tunaambiwa tuachane na mahubiri ya nadharia, turudi kwenye uhalisia wa maisha. Yaani nisisimame hapa kuambia jamani familia zetu ziwe na amani, kwangu kuna ngumi zinawaka. Turudi kwenye uhalisia. Nisisimame kuambia tutoe zaka na sadaka, na mimi ndiye wa kwanza kula zaka na sadaka. Turudi kwenye uhalisia. Sasa tuna vijana ambao dunia yote iko mkononi. Anakwambia ukifika Cairo nchini Misri, kwenye lile piramidi la mwishoni ndipo alipopita Musa. Yaani anayo kwenye ramani. Ila muulize ana uwanda gani mpana, hajui hata jirani yake anaishi wapi. Mnaona haya mageti haya mlioyajenga haya? Yaani hajui kabisa mtoto anaishi wapi jirani yake. Maana ni shuleni getini, getini shuleni. Hakuna kitu kimenitesa kuzoea kama geti. Mzee, si unajua mtaa wa kwanza nilikoanzia kuchunga? Si unajua pale hakukuwa na geti la nyumba ya mtaa. Nilikuwa nikila tu ndizi hivi, narusha tu huko kwenye vichaka. Nikifagia fagia uwanja narusha kule takataka. Mara pa niko Dodoma, geti nyumba ya mtaa. Sasa nikila ndizi narusha hivi. Unashangaa, oho, kumbe nimetupa kwa jirani. Imenitesa kuzoea kwamba kumbe ng'ambo ya pili kuna mji. Na watoto hawana maarifa ya kuchangamana, wako tu mahali hapo. Yaani wamefungiwa ndani. Na ndio maana tuna kizazi ambacho hata kikipata wageni kinalia. Kwa nini wageni wamekuja kula na sisi? Kwa nini wiki nzima wanakula peke yao? Hawa watoto mnaoona hawa, kuna watoto wakitembelewa na wageni wanalia. Hakuna asile tu chakula chetu, mpaka mnakavuta mnakafungia jikoni kama kapapi, ili kasilie watoto wanaokataa wageni. Mwisho, kwa maslahi ya muda, mwalimu, elimu ya darasani inalenga mwalimu anayefundisha, lakini elimu ya darasani, maisha ndiye mwalimu. Ulioyapitia ndiye mwalimu wako. Changamoto ulizozipata ndiye mwalimu wako. Naomba nitoe wito kwa watoto mlioko mahali hapo, wanafunzi. Harrison alikuwa na miaka 12. Alimchagua Mungu kwa akili zake. Mimi ninaamini wale mlioko darasa la pili, la tatu, la nne, la tano, hebu mlioko shule ya msingi mnipungie mkono mlioko mahali hapa. Shule ya msingi. Wow, mna akili ya kutosha ya kuchagua kusema ninamtaka Mungu wa kweli. Mna akili ya kutosha. Harrison darasa la 6 akasema namtaka Mungu wa kweli. Na moja ya uchaguzi ambao unapaswa kufanya mapema ni uchaguzi wa nani atakuwa Mungu wako. Achana na habari za kuwa shuleni, unaona simu ya kuibaiba, mnaangalia mapicha ya ajabu, mko shuleni, unarudi nyumbani, vitabu vimejaa kwenye kabati ya usomi, unainama kwenye makatuni na kwenye magemu. No, mchague Mungu wa kweli. Nataka niwaambie ninyi mliokaa hapa wanafunzi, ndani yenu kuna mawaziri, kuna maaskofu, kuna maprofesa, kuna madaktari, kuna watu wazito, kuna watu ambao wataongoza taifa hili. Kina Mama Samia wako ndani yenu mahali hapa, marais wa nchi yetu. Lakini utakuwa rais wa namna gani? Utakuwa waziri wa namna gani? Wangapi vijana wanasema ninamtaka Mungu aongoze maisha yangu? Ngoja niwaambie, tuna aina tatu za wazazi, aina nne. Sorry to say. Nimalizie hii alafu niite wito. Tuna aina nne za wazazi. Tuna watoto ambao, halo, nitazame hapa kidogo. Tuna watoto mmekaa hapa, mmetoka kwenye familia ambayo haina chochote. Unatoka nyumbani haujanywa uji, haujala hata tunda, haujala nini, unaenda shuleni tumbo linakatakata. Na urithi unaotegemea kwa wazazi ni nasaha zilizojaa. Wengine mnakumbuka hata mlipoenda chuoni mliketishwa na wazazi. Mwanangu, si unaona nimeuza shamba? Nenda sasa kacheze. Alafu wazee wa zamani walikuwa wanaongeaga kinyume. Yaani kukwambia uoshe vyombo, anakuambia unaona hivi vyombo, viache nivikute hapo. Yaani hapo maana yake anakuambia vioshe. Sasa kama akili yako ni bongorala, unasema baba ameniambia ni viache. Viache uone kitakacho kukuta mbwa wewe. Utasimulia mpaka wajukuu. Walikuwa wanafanya tofauti. Kwa hiyo tuna watoto ambao wametoka kwenye familia ambazo hatuna cha kurithi sisi.
Ni zile familia ambazo wazazi wetu walishindwa kufikia malengo. Hatuna magari, hatuna nyumba, hata hapa tulipo tumepanga, baba anatafuta kodi ya nyumba. Ndizo familia tulizotoka. Ni Mungu pekee atakayeinua maisha yetu. Mtegemee huyo Mungu. Na wengine ni wazazi, mko mahali hapa, hauna cha kurithisha watoto wako, hauna cha kuwapa. Baba unayenisikiliza, hauna gari, hauna nyumba, akaunti yako haina kitu, inasoma negative. Andaa kuwarithisha jina jema, fanya nao ibada, wafundishe wamjue Bwana. Hiyo ni aina ya kwanza ya wazazi. Lakini kuna aina ya pili ya wazazi, ni wale ambao kwao urithi wao ni vitu. Anamhakikishia kabisa mtoto, anamwambia mwanangu, we soma tu, baba yako ninakupambania, soma tu, sio na wasiwasi, utatoboa, niko nyuma yako. Lakini ngoja nikwambie, amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Maana huyu mzazi anaweza kafa leo, halafu baadaye mashangazi wanagawana zile mali na wajomba, na wewe uliambiwa soma tu mwanangu, unarudi nyumbani unaambia no, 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 don't wash your clothes, you go and do your homework man, you go there, I'm here to you, I will for you, I will pay for you the school fees, don't worry my child, go and do homework. Anakwenda mtoto. Mtoto anaona dada wa kazi anapika pika, anaingia jikoni, no, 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 auntie, utaungwa na mafuta, acha dada atapika, we kazi yako ni kusoma, kafanye homework. Homework, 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 homework. Hizo ni familia ambazo zinadhani urithi wa kwanza wa watoto ni magari, urithi wa kwanza wa watoto ni fedha. Wako hapa watoto ambao wanatoka nyumbani wanakwenda shuleni, wamekula, wamejaza tumbo. Asubuhi wengine michango inaunguruma, lakini yeye ameshakula, tumbo liko vizuri. You have to know when the stomach is full, the brain is empty. Tulisoma kwa njaa, ndio maana tuna akili. Sijajua kama mlipitia hiyo hali. Unakwenda shuleni, unarudi saa 10. Unafika nyumbani, mama anakuambia kuna kiporo kiko pale mwanangu, subiri maharage ya jioni yaive, hapa anakukwapulia vimaharage kidogo, anachanganya na chumvi, ndipo unakula kile kiporo. Asubuhi anakuchomea kiazi, unatumbukiza kwenye mfuko ulioandikwa spoti, unakimbia mtoto wa mtu kwenda shule. Ndiyo maana tuna akili. Hawa wa kutoka wametandika mkate una blue band, hawa wa kutoka wamepiga na uji wameshiba, pu, Bwana ingilie kati. Hatuna kitu. When the stomach is full, the brain is empty. Mbona hamkuniambia sasa? Nataka nitoe wito. Hii inatosha. Hizo aina mbili za wazazi inatosha. Lakini ile ya tatu utaitafuta kwa wakati wako. Ni wazazi ambao wao hawana maadili, hawana jina jema na mali hawana. Hii aina nayo ni ya hatari. Yaani una mzazi ambaye pesa hana na maadili hana. Inafika saa 3 usiku nasikia ndiye anayetukana majirani, mtanifanyaje wajinga nyie? Ni hamnilishi na kula kwangu. Mtafute hata hela ya kodi ya nyumba imemshinda, lakini anatukana kijiji chote. We have that type of parents. Hiyo ni aina ya tatu. Lakini aina ya nne, wow, ambayo mimi ndio naipenda, Mungu anisaidie naitamani, ni wazazi ambao maadili wanayo na mali wanayo. Hiyo ndio standard. Usikoswe vyote, basi umekoswa mali, maadili basi. Sasa wewe umekoswa mali na maadili umekoswa. Ndio zile familia ziko uswahilini, mama anatoka na tauro anatembea mita 100, anapiga mswaki, liko huko anatembea matiti anapikita tu kama ya mbweha, lipo tu anapiga mswaki liko huko. Baba naye ana tauro yake, kaupepo kakipiga narudisha. Hiyo hawana maadili, hela hawana na maadili hawana. We mtoto uliyekaa hapa, familia yako ikoje? Wangapi wanasema Mungu wangu, ninakutaka wewe Mungu wa Harrison, Mungu anayebadilisha maisha, Mungu anayetengeneza maisha, nitengeneze, nataka nije niwe mtoto wa pekee kwenye familia yangu. Mtu wa hivyo si asimame pamoja nami nimuombee. Naongea na wanafunzi kwanza wanaosema Bwana ninasoma lakini nisaidie, nataka niwe mtu wa pekee kwenye familia yangu. Hebu simama nikuombee kama ndio lengo lako. Wow, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Heri kuchagua jina jema. Heri kuchagua jina jema. Wito wa pili nisikilize. Sikiliza wanafunzi mliosimama mahali hapa. Wito wa pili.
Kuna vijana ambao huenda wamepoteza focus, walilelewa vibaya au dunia imewapeleka. Na ngoja niwaambie, ukipita hata kule mtaani ukakuta kuna watu wanavuta bangi, wanakunywa pombe, usiwalaumu, hawajui, hauelewi walifikaje mahali hapo. Kuna watu walisukuma kufika mahali hapo. Wazazi wao walikuwa wauza pombe. Pastor Mbaga alitoa hicho kisa cha yule kijana alienda kusoma Bugema. Wazazi wanauza pombe na yeye yule kijana ndiye TBS ya kupima kama pombe ndio kali au sio kali. Kama kuna kijana katikati yetu mkutano wa leo anasema Mungu nisaidie, ni kama naenda kupoteza focus, lakini niko tayari kurudi kwako leo kwa maombi ya watumishi wa Mungu. Nataka na mimi nirudi niwe kijana wa pekee. Kijana wa hivyo anyoshe mkono mahali alipo, na anyoshe mkono mahali alipo. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Sasa wale ambao sio wanafunzi wanaosema Mungu nataka maisha yangu yarudishe kwenye usawa, nataka nitengeneze niwe baba wa pekee, mama wa pekee wa baadaye. Ninyi ambao sio wanafunzi, naomba muje mahali hapa mbele, nina maombi yenu maalum. Wanaosema Mungu nisaidie, sikubali kupotea na dunia. Huenda kweli nijichanganya, nikawa mwasherati, nikawa mvuta bangi, huenda nikawa ni mlevi, huenda nikafanya yasiyofaa. Leo nataka Mungu anisaidie, hata kama kuna mmoja katikati yetu na aje mahali hapa tuombe naye. Asante sana wachungaji, mwapokee kwa mikono. Anasema niko tayari kurudi kwako Baba, nisaidie maisha yangu yatengeneze. Tembea tuje, wala usio na wasiwasi. Tembea uje kama yuko mmoja katikati yetu. Yes, Mungu akubariki sana unaponyanyuka kuja. Mungu akubariki sana. Rafiki unayechukua koti kuja, njoo tu mahali hapa. Tembea uje. Dada, Mungu akubariki. Tembea tu uje mahali hapa. Bwana atengeneze maisha yako. Tunahitaji jamii ya watu ambao watarudi kwenye mstari. Na mimi nataka niwaambie, ukitoka hapa wale mnaokuja, linoti mahali fulani hili fungu, nenda kasome Mathayo sura ya kwanza, soma sura yote. Utakuta kwenye ule mstari wanasema ukoo wa Yesu. Utakuta walio kwenye ukoo wa Yesu kina Samsoni wamo, kina Rahabu makahaba wamo, waliokuwa wamejiharibu, wamejivuruga. Wewe pia Bwana anaweza kufanya kitu kwa ajili yako. Mwambie Mungu nisaidie sana, ninataka na mimi nichomoke, nitengeneze, nitengeneze Mungu wangu. Huenda malezi yaliniharibu, huenda nilitengenezwa kwa namna isiyofaa. Leo Mungu nirekebishe, nirekebishe. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna gumu lolote usiloliweza? Kabla hatujaimba chorus, nisikilize vizuri hapa, pianist ashukuru ili niokoe muda. Wazazi mlioko hapa, naomba mnisikilize vizuri. Wakati huo wanafunzi wakiwa kimya, wakitafakari safari yao itakuwaje, Bwana amewaandalia nini ndani yenu. Bwana ameandaa watu wa pekee. Wazazi mlioko mahali hapa, kuna mzazi ambaye anasema kwa kweli ni kama mimi nilikuwa naandaa urithi mwingine, napambana kwenda kazini, sina muda wa kukaa na watoto, sina muda wa kuwaelekeza, sifanyi ibada na watoto, sitengenezi majina yao. Tulijifunza katikati ya juma hili tukasema kuna tofauti ya matunzo na malezi. Matunzo ni vitu vya nje, chakula, mavazi, shule anayosoma, mahali anapolala, na mavazi anayovaa. Hayo ni matunzo, na ndio wazazi wengi tunafanya. Kuna kitu kinaitwa malezi, character building, kujenga tabia ya mtoto. Hayo yanadili na maisha yake ya kiroho, yanadili na tabia yake, mwenendo wake, kutengeneza mfumo wake wa maisha. Kuna mzazi anayesema, Pastor, ninataka nibadilishe mtindo wangu wa maisha. Mungu anisaidie sana. Ninaona ninaandaa urithi lakini sina warithi. Mungu anisaidie nyumbani kwangu atokee mrithi atakayekomboa familia yangu, atakayekomboa jamii yangu, atakayekomboa ukoo wangu. Kuna mzazi wa namna hiyo? Anyoshe mkono pamoja nami. Kwa nini usisimame? Kwa nini usisimame? Kwa nini usisimame? Sasa tunapoimba hii chorus, mkutano wote utakuwa tumesimama. Mkutano wote. Kuna neno, kuna neno usiloliweza. Je, kuna neno lolote usiloliweza? Rudia chorus, je, kuna neno? Je, kuna neno? Hakuna neno ambalo Bwana haliwezi. Bwana anaweza akabadilisha historia yako. Bwana anaweza akabadilisha mfumo wako wa maisha. Bwana anaweza akabadilisha familia yako.
Moyo siku ya leo kupewa taarifa kwamba yuko mwanafunzi wa shule ya msingi ambaye amekuwa kama Harrison, amejitoa kubatizwa na wazazi wake wamemruhusu huyo mtoto, tumpe amina. Amechagua jambo jema sana, na leo kuna ubatizo unaenda kufanyika. Niwaulize watoto wengine, huenda hata hamjapata ruhusa kwa wazazi, lakini mnasema kwa kweli mimi wazazi wakiniruhusu niko tayari kubatizwa, nimpokee huyu Yesu anayebadilisha maisha. Watoto wa hivyo wanyoshe mikono yao, wanaosema niko tayari, niko tayari, niko tayari. Wow, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Shusheni mikono. Je, kuna wengine wanaosema mimi niko mahali hapa, ni mwanafunzi au sio mwanafunzi, lakini ubatizo wa leo huu sitaki uniache. Ni kweli sikuja na nguo za kubadilisha, lakini nikizipata mahali hapa niko tayari kwa kubatizwa. Namtaka huyu Yesu leo nizamishwe majini, nibadilishe maisha yangu. Wote wanafunzi na wasio wanafunzi, anasema niko tayari kwa ubatizo wa leo, anyoshe mkono wake. Nyosha tu mkono wako mahali ulipo. Nataka niombe nao. Anasema niko tayari. Wow, nyinyi tembeeni muje mahali hapa. Nyinyi tembeeni muje mahali hapa. Njoni hapa mnaosema niko tayari kwa ubatizo hata leo. Njoni hapa mbele. Huku huku niko simama. Njoni hapa mbele. Wapeni nafasi waje. Wapeni nafasi waje. Je, kuna neno, kuna wachungaji tuwapokee hawa watu. Njoni kabisa huku nyuma yangu. Njoni kabisa huku nyuma yangu huku. Njoni kabisa huku nyuma yangu huku. Je, kuna neno? Je, njoni kabisa huku nyuma yangu. Lolote tembea tu, hata kama uliandikishwa haujaandikishwa, njoo rudia. Tazama mimi ni Bwana. Tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Tembeeni tu kama kuna aliyesalia. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Hebu inamisha kichwa chako ninaposoma hili fungu. Mwanzo sura ya 41 mstari wa 38. Nikisoma hili fungu, mwambie Bwana, ninataka litimie nyumbani kwangu, nataka litimie kwangu, nataka litimie kwa watoto. Nasikia kuna nyayo za watu zinatembea. Tafadhali kila mmoja akae kwa utulivu kabisa. Tunataka kumwalika Bwana afanye jambo katika maisha yetu. Tafadhali nyayo zote zinazozunguka zikatulie, viti vinavyosogezwa vitulie. Mwanzo 41 mstari wa 38. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Leo Bwana akusaidie huyu mtu anayetafutwa uwe ni wewe kwa jina la Yesu. Huyu Yusufu anayetafutwa Misri awe ni mtoto wako kwa jina la Yesu. Serikali itakaposema tupate wapi kiongozi ambaye atafaa katika wizara fulani, Bwana akaseme katika familia yako kuna mtu. Kanisa linapotafuta tupate wapi mchungaji, kiongozi mwenye roho wa Mungu ndani yake, Bwana akaseme kuna mtu katika familia yako. Hata hivyo haujachelewa, unaweza ukawa ni wewe. Mchungaji Chiragi, sijui kama una microphone hapo. Hii hapa, tumia iko mari hapa. Tafadhali panda hapa. Hebu weke huu mkutano mikononi mwa Bwana. Makundi yote haya tuko tayari kurudi madhabahuni pa Bwana, na Bwana tusaidie mambo yetu kufanywa kuwa mapya. Karibu.
Basi tuinamishwe nyuso zetu tukiomba. Baba mtawala wa malimwengu yote, mtawala wa roho za viumbe wote, mtawala wa kutaniko takatifu uliloliita leo kukuabudu siku hii ya leo, lihimidiwe na litukuzwe jina lako sasa na hata milele. Tumekusikiliza Bwana wetu Yesu Kristo kwa kinywa cha nabii Kwa kinywa cha mtumishi wako, kwa kinywa cha maelekezo yaliyosomwa katika maandiko na aliyoyasoma na kuyafafanua kwetu Mchungaji Bihene. Jina lako litukuzwe sana. Watu wako wamesikia uhalisia wa maisha yetu ya kila siku. Kutoka katika familia ya Alisoni tunajifunza gharama ya kutafuta jina jema, gharama ya tabia njema, gharama ya kuchagua kwa upande wako. Lakini tumeona mwisho wa Alisoni ulivyojaa neema na matumaini. Katikati yetu yamesimama makundi mawili. Wengi watakaofanikiwa katika ulimwengu huu na kupoteza thawabu katika ufalme wako. Lakini liko kundi litakalofanikiwa sana katika ufalme wako na wakionekana kuteseka katika dunia hii. Lakini liko kundi litakaloneemeka duniani na katika ufalme wako. Utusaidie kuwa katika kundi hilo. Wazazi ukawasaidie kuwa katika kundi hilo. Watoto, wanafunzi tulioko hapa, utusaidie kuwa katika kundi hilo lililo jema. Ninaomba kwa wito huu ulioitishwa mbele zetu na tumetoka kwa kujikana nafsi, ninaomba Yesu, tazama kila mmoja kwa wito alioitika. Wako watoto wanafunzi wanatokea katika mazingira ya maisha magumu na tabia nyumbani zimeharibika, matusi, tabia zile mbaya na vile visivyofaa ndivyo vinavyotendeka na kuonekana ndivyo vilivyo vyema. Ukawasaidie kwa jina la Yesu. Lakini wako watoto leo ambao hata hekima na maarifa na busara ya namna ya kuenenda na kutenda, hata kama wanafanya vizuri katika masomo yao, lakini wanakuhitaji Yesu, ukawasaidie. Fanya hivyo kwa utukufu wa jina lako. Ninawaweka mikononi mwako wale waliojitoa maisha yao ili kuanza maisha mapya. Wanagundua waliandaa mali za urithi na hawakuandaa wao wanaokuwa warithi katika mali hizo. Na tumegundua kumbe wengine wakipewa watatapanya na kuharibu, na zitaharibu maisha yao na kuwaingiza katika anasa na kupotea milele. Ninaomba Bwana wazazi hao ukawasamehe. Lakini tangu hivi baada ya wito huu ukarudishe tena akili zetu kuwa na nidhamu ya kuandaa tabia njema, ndipo wakawe warithi wa vile ulivyotumilikisha mikononi mwetu. Ninaomba pia Yesu, wale waliojitoa kwa ubatizo siku hii ya leo, linda roho zao, waepushe na changamoto za maisha zitakazowarudisha nyuma. Leta neema itokayo kwako itakayowafunika na kuwapa mbaraka mkubwa wa mwito waliouitikia sawasawa na wanaojitoa maisha yao kwako. Ninaomba Yesu, familia ya Pastor Bihene ikabarikiwe sana. Ninaomba familia zetu tuliokusanyika hapa zikabarikiwe sana. Ninaomba ujumbe huu uendelee kuwa na mwangwi na mwitikio mkubwa moyoni mwa kila aliyesikiliza siku hii ya leo. Kwa ujumla wetu utuandae kufanikiwa katika maisha haya, lakini zaidi ya yote ukatuandae kufanikiwa katika maisha unayoyaandaa, tuwe warithi katika ufalme wako. Tupatie neema ya kusikiliza tena ujumbe kama huu kwa wakati mwingine na kuendelea na vipindi mchana, na tumejikabidhi mikononi mwako, ni katika jina lako Yesu Kristo, amena.
Wale wa ubatizo msiondoke, pastor atatoa maelekezo. Lakini pia tutakaporudi ile mchana kuhitimisha somo la familia. Hii ilikuwa ni hotuba ya Sabato wageni. Somo la familia tutakuwa tukiangalia barabara mbili alizokabidhiwa mzazi. Mzazi amekabidhiwa barabara mbili, zinaelekea wapi? Karibu.